Bwana Yesu apewe sifa. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametupatia. Jina lake litukuzwe sana. Basi tuombe tunapoenda kujifunza neno na ukuu wake. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa jinsi unavyotupenda na kutujali sisi watoto wako. Jina lako litukuzwe. Roho wako mwema awe pamoja nasi sasa na hata milele. Tusamee dhambi, uovu na makosa yetu. Tunakushukuru kwa sababu umetusamee. Hekima yako ikatawale fahamu zetu, ili kusudi tuelewe ukuu na uweza wako. Neno lako likabadilishe maisha yetu. Ni katika Yesu Kristo, amina. Somo letu lina kichwa kinachosema pumziko la kweli katika Kristo. Pumziko la kweli katika Kristo. Dunia imejaa majanga, magonjwa, vita, njaa, mafuriko, maporomoko ya kiuchumi, madeni, yumkini hata mengine hatujui tuliingiaje, mafarakano katika familia, kesi mbalimbali, yumkini hata zingine hatujui. Kuna watu wametumikia vifungo hata kutenda makosa. Siku moja nasafiri, nikamwona dada moja ambaye alilipa nauli. Baada ya kuwa amelipa nauli kwa konda, konda akachanganya mahesabu, hakachelewa kumpatia yule dada tiketi. Baadaye dada naomba tiketi, konda nakataa, ili mlazimu dada kulipa nauli mara mbili. Nikasema ndiyo dhuluma ya dunia, ndiyo changamoto tunazokutana nazo duniani, lakini nakupendekezea yapaswa tutafute pumziko la kweli katika Kristo. Katika dunia hii hakuna mahali popote ambapo unaweza ukapumzika isipokuwa katika Kristo. Pumziko la kweli alipo katika wingi wa vitu ulivyo navyo, ila lipo katika Kristo. Mungu wetu hajasema kuwa hatutopitia magumu. Mara nyingi nimeshuhudia na watu wengi wanahisi labda katika mali walizonazo, labda katika elimu ndipo wanaweza kupata pumziko. Ukweli ni kwamba rafiki, hakuna mahali popote ambapo unaweza ukapokea pumziko isipokuwa kwa Kristo pekee. Nitoe wito, njoo kwa Kristo. Unaweza kulalamika labda kwa sababu mimi ni maskini, lakini kuna watu wana hela ila hawana amani. Kuna watu wamesoma lakini hawana amani na elimu zao. Ila nikupendekezee pumziko la kweli kwa katika Kristo. Katika Zaburi 46 ile fungu la pili anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Watu wengi wanatoshindwa kuelewa kwamba Mungu alichokiahidi ni kwamba kuna muda tutapitia katikati ya magumu, katikati ya changamoto, lakini anasema kwamba hatutaogopa. Kwa nini hatutaogopa? Kwa sababu ushindi tayari upo. Katika magumu, katika changamoto unazozipitia, katika uchumi kuyumba, katika magonjwa, Mungu tayari ameshatangulia, yupo. Mungu akikutuma labda utoke Arusha kwenda Dar es Salaam, Mungu anakusubiri Dar es Salaam, kwa sababu tayari umeshafika Dar es Salaam. Japo ni kweli bado unasafiri, japo ni kweli bado hujapanda gari, lakini Mungu tayari anakuona ukiwa uko Dar es Salaam. Unapokuwa katika tatizo, katika changamoto, Mungu anakuona umeshavuka yale matatizo. Mara nyingi sisi tunaangalia matatizo kuliko kumwangalia Mungu. Je, mtu ambaye amepumzika katika Kristo yukoje? Kuna baadhi ya watu wanahisi wako wamepumzika katika Kristo, lakini ukweli hawajapumzika katika Kristo. Ninatamani tuelewe somo la leo. Ukishalielewa somo la leo, uende kwa furaha na kwa amani, ukatulie katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mtu aliyepumzika katika Kristo yukoje sasa? Anamwangalia Yesu zaidi kuliko kuangalia ukubwa au wingi wa matatizo aliyo nayo.
Mtu yoyote aliyepumzika katika Kristo haangalii wingi au ukubwa wa matatizo alionayo, ila anamwangalia Yesu. Anamtazama Yesu zaidi kuliko kitu chochote. Hata kama ameona familia imeshambuliwa na magonjwa, uchumi kila sehemu umeyumba, haangalii hivyo vitu, anamwangalia Yesu pekee. Isaya 54 na lile fungu la 10, neno la Bwana linasema. Isaya 54 na lile fungu la 10 anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akulemuye. Mungu anasema kwamba ndugu watakuja kuonekana kutoa msaada katika matatizo ulionayo, lakini watachoka na kuondoka, ila Mungu hatochoka. Hela ulizonazo zitakuishia katika ugumu wa matatizo, utapoteza tumaini, lakini Mungu hatakuacha. Mara nyingi tunapopitia magumu, tumemuona na kumwangalia Mungu kana kwamba hana msaada. Kuna muda tunajaribu sisi wenyewe kujipambania, kutafuta njia fulani ya kutatua matatizo. Rafiki, nikupendekezee, utaishi kwa shida na kwa taabu ikiwa utashindwa kumwangalia Yesu katika matatizo ulionayo, kwani amesema hataondoka. Yaani nikwambie kweli ni kwamba katika ugumu ulio nao Yesu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi hatufahamu udanganyifu wa shetani, kwani siku zote shetani amekuwa akijificha katika hali ya kutoonekana. Yaani kazi ya shetani na shida ya shetani siku zote anajificha katika hali ya kutoonekana. Na tunapopata matatizo, yeye anakuja katikati ya yale matatizo, badala ya kujishtaki mwenyewe anamshtaki Mungu katika fahamu zetu. Na anapomshtaki Mungu katika fahamu zetu, na kwa sababu atusome Biblia na tuombe, tunamuona ni Mungu kabisa ametuacha. Baadaye tunaamua kushikamana naye, tukihisi kwamba tunaposhikamana naye tunapata utatuzi wa changamoto zetu. Sikiliza, hata kama shetani atakuwa na kupiga busu, hana msaada wowote. Nasema hivi, hata shetani atakuwa na kuletea kila kitu, mwisho wa siku atakumeza. Ajenda ya shetani siku zote ni kukuangamiza, haijai kubadilika. Hata kama unaona matatizo yamekuzidi kiasi gani, usipoteze tumaini lako kwa Mungu, endelea kushikilia. Mtu aliyepumzika katika Kristo haoni dhambi zake kama chanzo cha matatizo. Yuko makini sana kutazama damu ya Yesu pale msalabani. Mtu ambaye hajapumzika katika Kristo anapopata changamoto anaanza kulalamika, labda kwa sababu ya dhambi niliyotenda. Ni kweli dhambi, narudia kusema, ni mbaya sana sana, ni mbaya, ni mbaya sana, lakini tusisahau Yesu alishalipa gharama pale msalabani, na Yesu yuko bize kutusaidia sisi. Sasa ikiwa umetenda dhambi fulani, unajiona kana kwamba Mungu ameshakuacha, aje huyo Mungu hana upendo kiasi gani? Ndiyo, sisemi utende dhambi, lakini hapo ukumbuke kwamba katikati ya dhambi bado kuna tumaini. Ndiyo, Mungu yuko busy kuhakikisha na kutoa katika dhambini. Sasa unapokuwa ukiangalia dhambi baadaye kumwangalia Kristo ni kosa. Na shetani siku zote yuko busy kutujaza tia dhambi ndani yetu. Tumuone yeye kama mwenye upendo kuliko kumwangalia Mungu. Yaani anamshtaki Mungu kama jaji. Ukweli ni kwamba Mungu kwa sasa ni rafiki.
Mungu kwa sasa ni baba, ni dadi, sio hakimu. Kuna muda ukifika atakuwa hakimu, lakini kwa sasa ni baba. Usiogope unapotenda dhambi, njoo kwake. Usiangalie kwamba dhambi ndizo chanzo cha matatizo yako. Mwangalie Yesu pale msalabani pekee. Unaweza ukaishi maisha ya shida, ukaishi kwa kutabika, kwa sababu haujaelewa tabia ya Mungu. Sikiliza, katika kile kitabu cha Revival and Beyond, ile sura ya pili, nabii wa Mungu ameandika, wakati Mungu anapomsamehe mwenye dhambi, anaondoa adhabu anayostahili na kumtendea kana kwamba hakutenda dhambi. Mungu mpokea katika fadhili zake za kimungu na umhesabia haki kwa sababu ya haki ya Kristo. Unapotenda dhambi, ukimwambia Mungu akusamehe, anakusamehe na anakuhesabu kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Lakini shetani muda wote unapopiga magoti kuomba msamaha dhambi, ukiomba msamaha kabisa, shetani anakuja na kuambia, bwana, hii dhambi haisameheki. Na kwa sababu na sisi hatusomi neno, hatuombi, tunahisi kabisa kwamba eti Mungu atusamehe hizo dhambi. Je, Mungu alikuja kufanya nini pale msalabani ikiwa kuna baadhi ya dhambi hazisamehe? Mtu ananiuliza, je, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu Mungu pia ataisamehe? Nitakuja kuiongelea siku nyingine hiyo. Nitakuja kuifafanua kwa undani zaidi. Lakini nataka uelewe kitu kimoja kwamba hakuna chochote ambacho Mungu kinaweza kikazuia Mungu asikusamehe dhambi. Hakina. Mtu aliyepumzika katika Kristo haangalii dhambi alizo nazo, anamwangalia Yesu pale msalabani. Na usipomwangalia Yesu utaishi kwa shida na kwa taabu, utateseka, utaumia sana. Nikupendekezee rafiki yangu unayenifuatilia, tamani kupata pumziko la kweli katika Kristo. Mtu aliyepumzika katika Kristo apotezi imani yake juu ya Mungu wa mbinguni. Yaani hata kama magumu amekutana nayo kiasi gani, hatopoteza imani. Atabaki na kushukuru na kushangilia, ni Mungu pekee aliyeruhusu hivi vitu. Siku moja napigiwa simu na mama mmoja ambaye mjukuu wake ilisadikika ana kansa ya utumbo. Ni kweli alikuwa apate choo. Unajua kuna muda mwingine na tatizo fulani, unahisi una tatizo unalalamika, we, kuna watu wana changamoto. Huyu mama aliponielezea hadi mimi nilitetemeka, lakini nilimtia moyo kwamba bado kuna nafasi ya Mungu. Ukweli amefanyiwa upasuaji mara nyingi sana, amefanyiwa upasuaji mara nyingi sana. Lakini siku hiyo baada ya kuelezea tukaomba, nikamwambia bado amini. Ukweli walipoenda kwa madaktari mara ya kwanza, madaktari walisema matokeo majibu hatuyaelewa, arudie tena maabara. Wakaenda tena maabara, kurudisha tena yale majibu maabara. Kwenda kupima ikabainika majibu hayakuwa sawa, hayakuwa sahihi sana, ila ilibainika, walikisia kwamba yaweza kuwa atakuwa na kansa, hivyo yapaswa pia tumfanyie upasuaji. Wakasema upasuaji wake unachukua masaa 4. Mama alinipigia simu kasema, mwanangu, hali ni mbaya sana, naomba tuombe sana. Ukweli nilimwambia mama, usiogope, Mungu yupo. Kitu ambacho kinishangaza ni hiki, badala ya kufanya upasuaji masaa 4, walifanya upasuaji masaa 2 akiwa madaktari 8 pale Muhimbili. Na hadi leo tunavyoongea mimi na wewe ni kwamba yule mtoto yuko vizuri, anaendelea kuishi na maisha. Hata kale katoto kilichokuja kunishangaza ni kwamba hata kale katoto kwa sababu kametoka kakiwa vizuri, kalienda kutoa sadaka shukrani kanisani. Hakakuangalia ukubwa wa matatizo wala akakupoteza imani juu ya Mungu wa mbinguni. Kalichukulia kana kwamba haya ni sehemu ya maisha. Kumbuka ni katoto kadogo. Hata mama yake na bibi yake, familia yake kwa ujumla, alienda kutoa shukrani mbele za Mungu.
Nikutie moyo, usipoteze imani kwa Mungu. Unapopitia magumu, unapopitia changamoto, usipoteze imani. Tamani kupumzika katika Kristo. Katika kitabu cha Isaya 54 ile fungu la 16 na 17 nasema, tazama nimemuumba muunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Mungu anachokisema kwamba kuna baadhi ya watu wameumbwa katika maisha ambao wanaweza wakainuka kukushambulia. Kuna muda hata nguvu za giza zinaweza zikakushambulia, lakini kumbuka jambo moja, hawatofanikiwa. Mungu hajasema hatutoshambuliwa. Amesema tutashambuliwa, lakini hawatofanikiwa. Ni kwa nini hawafanikiwi? Ni kwa sababu ushindi tayari tunao. Yaani mimi na wewe tayari tumesimama kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alishalipa kila kitu. Mtu aliyepumzika katika Kristo anashikilia na kuliamini neno la Mungu. Yaani analiishi neno la Mungu na kuliamini. Kuna watu tunaishi bila tumaini katika maisha yetu. Tunasoma Yeremia 33 fungu la 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na mambo magumu. Je, wewe unapopitia gumu, changamoto, unakaa tu bila kumshirikisha Mungu, je, utaona mambo makubwa yapi hayo? Nikutie moyo rafiki yangu, hebu mtafute Yesu, mshikilie na kumtazama Mungu wa mbinguni. Chochote unachokifanya usipoteze imani na tumaini lako kwa Mungu. Hata kama unaona mambo yaendi kiasi gani, hakikisha unamkabidhi Mungu maisha yako. Niendelee kukutia moyo rafiki yangu unayenifuatilia kupitia Imani na Maombi TV. Ushindi sisi tunao. Ushindi ni hakika kwa sababu tayari Mungu ameshatushindia. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru, tunakushangilia na kukusifu kwa sababu unatupenda sana. Endelea kutupigania, endelea kuwa pamoja nasi. Tusamee pale ambapo kama watoto wako tunajikwaa. Roho wako mwema awe pamoja nasi. Kikubwa tuandae sote kwa ajili ya kulaki mbinguni tutakapokuja mara pili. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.